Inna hadha alquranu lahu tarafan, tarafun fi yadillah wa tarafun fi aydikum fa'malu bihi tahtadu. Qur'ani hii ina ncha mbili. Ncha moja ya Qur'ani imo ndani ya mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ncha nyingine imo ndani ya mikono yenu nyinyi Waislamu. Acheni kusoma gazeti tu, acheni kusikiliza habari tu, acheni kuishughulisha na dunia tu, someni Qur'ani. Wale Waislamu wanaishi nje ya Qur'ani, wanaishi nje ya sunna za mtume wetu Muhammad, ni Waislamu feki, na ndio wanaleta matatizo katika umma huu, kwa sababu hawajaona kuwa Qur'ani ndiye kitabu kinachofaa. Lazima kuweko tofauti kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Lazima. Inawezekana asiyekuwa Muislamu anakunywa pombe na unakunywa pombe. Asiyekuwa Muislamu anazini na wewe unazini. Asiyekuwa Muislamu anakula riba na wewe unakula. Sasa faida gani Muislamu? Na kwa nini ukasema washhadu anna Muhammad rasulullah? Kwa nini umesema hivyo? Hautaki toa, unataka nini? Wewe jifanye hamnazo, utakwenda kumkuta Mungu atakuonyesha. Jifanye una akili. Kuchanganya haki na batil, haram na halali, ndio wewe unaishi tu, julikanaje wewe unapenda nini? Kama nzi vile kwenye juisi ya radema, kwenye kinyesi ya radema. Hujulikani unataka nini? Uislamu utakufikisha wapi huo? Utaishi hivyo mpaka lini? Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Ogopeni siku ya kurejeshwa kwa Mungu. Acha kabisa kufikiria wewe ni mfuasi wa Mtume alafu kujitazama hauoni chochote. Ufuasi gani sasa? Mtu anayevuta bangi ni rasta, anavaa nembo ya bangi. Anayependa mpira anavaa jezi la mcheza mpira, na hata ukimwita jina la mcheza mpira ageuka anacheka. Sisi ndio wenyewe bwana. Wewe nembo yako iko wapi? Wewe mfuasi wa Muhammad, nembo yako iko wapi? Usiingize mambo yasiyofaa. Usishike mambo ambayo hayamo ndani ya dini yako. Shika dini yako, lia na dini yako. Ikhtilafu zitakuweko nyingi sana. Mtume sallam anakuziwia usendi ukadondokee ndani ya shimo. Eti Muislamu anathubutu hataki kusali. Na anakuja nyumbani, baba anacheka, kijana hasali, katepesha suruali. Baba anasema, sasa shehe, mimi nitafanyaje? Si ndio dunia, dunia iko wapi? Yaani mtu anaiba alafu anakuambia shehe, ndio dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.